Asitokee mtu yeyote wa nje ya chama, wa ndani ya chama akawa anamsema vibaya rais alafu wewe ukamtazama, shughulika naye. CCM oye! Hata mimi mbunge wako akiwa ananisema vibaya, nyoka naye. Unajua sababu ni nini? Hata diwani, kwa sababu madiwani wa hapa Mbeya mjini sasa hivi wote ni CCM. Hata akimsema vibaya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na yeye ni CCM, nyoka naye. Unaijua sababu? Sababu ni moja tu, huyu ni kiongozi wa CCM.
Unasawazisha.
Kumekucha na makucha yake. Kumekucha. Sasa ni rasmi.
Hii kauli anaitoa speaker.
Kwani sauti yake huijui?
Sijasikia vizuri. Ni kauli ya speaker.
Sauti yake huijui?
Huyo speaker bana.
Ni speaker
mwenyewe.
Dr. Tulia Ackson.
Doctor.
Hata mimi mwenyewe naapa maelekezo.
Kabisa.
Mtu mwingine yeyote atakayemsema vibaya bosi wetu sisi.
Hujatumwa. Usijitume huko. Wewe una lolote hapa, wewe kutangaza, usivuke mipaka yako kutangaza.
Usivuke mipaka yako.
Tambua mipaka.
Heshimu katiba. Heshimu katiba.
Sawa sawa sawa.
Katiba ndio kila kitu.
Sawa sawa sawa.
Raia Mwema la leo limeandika Spika Tulia mchochezi, anasema Tundu Lissu, Heche, Pambalu na Abdu Nondo wampopoa, wataka aombe radhi. Kauli ni kauli hiyo.
Ndio.
Ombe radhi kwa nani?
Ombe radhi kwa kauli ambayo ameitoa. Unajua kuambia watu shughulika nao.
Kwani kushughulika ni kufanya nini?
Nyoka nao manake na anaambia hata ukisikia hata mbunge wenu mimi nasemwa si nini?
Nyoka.
Nyoka naye.
Nyoka naye.
Yaani kunyoka naye ni kufanya nini? Unajua
Wewe hebu mshughulikie huyo.
Wewe ukiambiwa unajua unaelewa nini?
Shughulika kwa namna ambayo Namna ambayo unaona inafaa.
Kwamba mshughulikie huyo.
Sasa Lissu anasema kauli hiyo ya Dr. Tulia ni ya kichochezi na haifai kufumbiwa macho au kunyamaziwa.
Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
CCM oye! Ndugu zangu, naitwa Godliving Godfrey Kisila. Niliwahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya Arusha mjini. Wakati mzee Masaya anashinda na mimi ndo nilishinda mwenyekiti wa vijana, sare za CCM watu walikuwa hawavai. Kile kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza. CCM oye! CCM oye! Kile kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza. CCM oye! CCM oye! Kile kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nisiwe msemaji sana. Naombeni kura zenu.
Haya ni maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama taifa kwamba chama kwanza, mtu, chama kwanza, mtu baadaye. Tutangulize maslahi ya chama chetu mbele katika kila jambo tunalolifanya. Tutangulize maslahi ya chama mbele, halafu sisi tufuate baadaye. Tukifanya hivyo hatuwezi kushindwa katika jambo lolote.